Miongoni mwa watu waliojitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuangalia mchezo huu ni mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari, ambapo alikuwa na ametazama Simba ikiondoka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Na baada ya mchezo tulipata nafasi ya kuzungumza naye na akatoa maoni yake kuhusiana na mchezo huo na nini anadhani kifanyike kwa Simba kuelekea mchezo wake wa klabu bingwa Afrika.
Casablanca.
Mimi bana, nilichokiona hapa ni technical benches mbovu, na najiuliza kwamba TFF wanafungia viwanja huko kila siku. Kiwanja hicho kikiangalia hata pitch yenyewe ilivyo, angalia hapo ambapo ndo technical area ilivyo, unajiuliza watu wanakuja kukagua hapa au wakague, au kuna kanuni tofauti za leseni za vilabu kwa kiwanja hiki na viwanja vingine? Kama wanakagua, yani kinapitishwaje kucheza kwa hizo technical benches? Kama ingekuwa ni mkoani ingekuwa wangeruhusiwa hivyo. Na kiwanja hicho nafikiri mimi nikiona tu wow, umeshawahi kucheza cheza na cheza cheza weekend, kesho niko hapa, kimekwisha, yani time yake nafikiri imeshakwisha. Kama vipi wangetakiwa kufanya marekebisho
Benchika naye amelalamika pia kuhusiana na
ya kiwanja hicho, kinaumiza yani. Hata sisi, mimi nikicheza hapo nacheza naumia, wachezaji hao tunachezesha watoto pia, kiwanja kina of course kimekwisha, muda wake nafikiri ushapita.
Rai yako nini kwa Simba Sport Club, kwa sababu wao pia na taarifa kwamba wana maamuzi pia ya kuchagua kiwanja kwa ajili ya kuchezea michezo yao nyumbani, kwa sababu Benjamin Mkapa haitotumika katika michezo hii ya ligi kuu?
Kuna wakati Simba walitaka kucheza mechi ya Coast Chamazi, wakazuiwa na kanuni ya kutaka siku 7 baada ya kubadilisha kiwanja. I don't know the reason behind kinachowafanya wasicheze Chamazi. Maybe labda gharama, sitaki kuamini yanayozungumzwa huko, sijui kiwanja hicho hicho unatumia Yanga, sijui nini nini, sioni sababu ya wao kuto kutumia. Mbona kwenye Champions League watacheza wao Jumanne, Jumatano wanacheza Young Africa. Kwa hiyo kutumia kiwanja hicho Chamazi sioni shida. Labda hicho hayo Simba wana majibu sahihi zaidi, lakini hapa ni kama wanaumiza wachezaji wao tu.
Lakini kwa ushauri wako sasa, unaona ni wakati sahihi wa wao kutafuta uwanja mwingine hata kama ni mkoani, kwa sababu kuna viwanja vingi, kuna CCM Kirumba kama hataki kushare.
Na niliwahi kusikia wakitaka uwanja wa Jamhuri.
I don't support mkoani, to be honest, kwa sababu bado kuna option ya kiwanja Chamazi, kwa sababu ukisema mkoani maana yake wanaweza kukuambia vitu vingi. Wao wana gharama za kuendesha timu mkoani huko, watakuja kucheza mechi za Champions League huku, lakini still they have time ya ku negotiate na watu wa Azam kama labda package ni kubwa, wakazungumza nao, sidhani kama watashindwana, lakini I would like kuona wanahama kwenye kiwanja hichi. Hata production ya watu wa Azam kiwanja hichi tushailalamikia sana, na wenyewe wakatoa na majibu kwamba kamera zinakatazwa huko juu kwa sababu kiwanja ni cha jeshi, sijui wanajeshi wanasema eneo hili sijui ni eneo nyeti na nini. Hasa production, hata watu wanaokaa kwenye ma TV huko, nimeona watu several people wanalalamika kwamba hiyo production inayofanyika hapa poor.
Okay, kwa dakika ulizoshuhudia mchezo wa leo, unaweza ukatoa tathmini kwamba Simba imejipima vizuri kuelekea mchezo dhidi ya Wydad Casablanca?
Sometimes unajua sijaenda mazoezini kwao, lakini you would see kuna kitu wanataka. Mwalimu anaona kabisa ana insist watu wacheze kwenye half ya opponents kulikoni kutengeneza zaidi kwa kurudisha mpira nyuma. Kila wakirudisha mpira nyuma, mwalimu alikuwa ana react na anazungumza na mchezaji mmoja mmoja. Kama unaangalia hizo details unaamini kwamba mwalimu kuna kitu anasisitiza ambacho anataka akione hapa ili kikatokee kwenye mechi ya Wydad. So maybe kuna hivyo vitu alivyokuwa anasisitiza tutaviona Jumanne. Jumanne? Yeah.
So far umetazama Simba ikiwa haina Benchika na sasa hivi ina Benchika kwa mechi ambao walicheza kule away na mechi hiyo wamecheza nyumbani, wanaenda kucheza dhidi ya Wydad na wana mechi pia za ligi. Unakiona kikosi kimebadilika kwa namna moja ama nyingine, namna yao ya uchezaji?
It's automatic. Kunapokuwa na mabadiliko kwenye benchi la ufundi, it's automatic watu watabadilika namna ya kufanya kazi kiwanjani, kwa sababu kunapokuja mwalimu mpya, kila mmoja anakuwa na sahani tupu ambayo haina kitu. Kwa anataka kujaribu kumuonyesha mwalimu kuweka kitu kwenye sahani yake na mwalimu avutiwe nayo. Kwa hiyo ni automatic wachezaji tu watakwenda kwenye kujituma. Tumeona mechi ya Jwaneng ndio mechi yake ya kwanza, wali raise performance, wakaenda wakacheza na Wydad waka raise performance, lakini the thing unaweza kuona ni mbinu tofauti ambazo mwalimu anaweka kiwanjani, maelekezo anawapa wachezaji. Unajua hawa ni professionals, professional players. Hata ndio kwa nini FIFA wanatoa siku 3 tu wachezaji kukutana wakacheza kwenye national team, kwa sababu at professional level hauhitaji muda mrefu, ni swala la kufundishana mbinu, kwa sababu you have everything. Mmekwenda pre-season, kwa miili yenu iko sawa sawa, mmecheza ligi zaidi ya mechi 7, mko mechi 8 huko. Kwa mwalimu anachofanya ni kuingiza tu Tactics zake. Mna catch, mnaenda kiwanjani, mnayaona mabadiliko. Kwa you could see mabadiliko kutoka Simba ya Robertinho kwenda Simba hii.
Okay, leo wachambuzi wengi wamekuja mitandaoni kwenye Instagram page ambao hawakuwepo huko uwanjani, lakini kwa sababu nikutana na wewe mkongwe wa hizi kazi, unafahamu vizuri sheria mbalimbali za mipira duniani, unaweza kutuambia penalti ilikuwa sahihi kurudiwa ama haikuwa sahihi? Kwa sababu kumekuwa na mjadala mingi kwamba alikuwa sahihi goalkeeper, angalau mguu mmoja uko ndani ya mstari na kadhalika.
Nimeona somewhere. Kwa sababu unajua kuwepo hapa hapo, si unajua penalty inapigwa mbali.
Yes.
Yaani unahitaji video ili kuna wewe kujihakikishia kwamba hii ni sawa sawa au sio sawa sawa. Lakini ukiangalia unaona goalkeeper alikuwa yuko sawa. Alikuwa yuko sawa kwa sababu mguu mmoja ulikuwa nyuma kwenye mstari.
Alikuwa yuko sawa.
Inachopaswa ni walau mguu mmoja uguse mstari, mwingine utoke. Na it's not necessarily kwamba mguu lazima wote uwe nyuma ya mstari. Alichofanya goalkeeper amerudisha mguu mmoja akatoka akaenda kucheza. It was correct. Labda kama watu waambie kitu kingine mwamuzi, labda watu waliingia kabla wachezaji, lakini hiyo ingepaswa kutoka kwa mwamuzi yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo anasimama huku. Issue ya goalkeeper kutoka inakuwa mwamuzi wa pembeni, kwa sababu ndo anasimama pembeni, anajua kwamba huyu katoka kabla mpira hujapigwa. Lakini ukiona kwenye video unaona kwamba goalkeeper was correct. Alikuwa, it was a save, a clean save. Hakukuwa na sababu yoyote ya kurudia.
Ni wakati wa dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa hivi karibuni na muda mchache tu umepita. Kwa namna unavyoiona Simba inahitaji mabadiliko makubwa zaidi au kwa wachezaji ambao wameonekana kwenye hizi mechi mbili tatu ambazo Benchika amekiongoza kikosi cha Simba, huenda labda mabadiliko yaweze kutokea kwa baadhi ya wachezaji
Mabadiliko yako ya aina mbili, na ukizungumzia mabadiliko makubwa zaidi sijui unatakaje, wabadilishe, wafukuze wachezaji wote walete wengine au maboresho?
kufanya maboresho, kwa sababu dirisha dogo ni kwa ajili ya kufanya maboresho.
Yes. Sasa yako ya mabadiliko yako ya aina mbili, yako ya kuleta wachezaji wapya, yako ya kufanya mabadiliko ndani ya kikosi. Bado ni mabadiliko pia, kwa sababu hata kwenye mpira wakati unachezwa, walimu wakifanya game reading, wakishasoma wanaweza wakafanya mabadiliko ya ndani kwa ndani au ya mabadiliko ya kumtoa mtu benchi akaingia mwingine akatoka kuja kukaa benchi. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuopt, akaangalia watu akasema atabadilisha watu position au kazi za kufanya kiwanjani na bado timu ikabadilika, ama la akahitaji watu. Nadhani Simba haihitaji watu wengi, watu wawili watatu, kwa wengi wasizidi watatu, bado naona kikosi imara.
Unaona kwenye position gani sasa inabidi waongeze hao wachezaji watatu ambao umewataja
To me they need a striker, a clinical finisher ambaye umeona alichokifanya Boko, eh? Sasa kama kitakuwa na consistency, somebody of that habit akipatikana kwenye team then ana, kwa sababu wa kutumia nafasi zinazotengenezwa, akitengenezwa nafasi moja mbili anafunga, watu wakidelay anafunga. They need somebody wa hivyo, lakini wanahitaji kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo pia. Somebody ambaye ni anaweza ku run out box to box, aka assist, akaja akazuia, akaenda kupokonya mipira kati, akasogeza mashambulizi. They need somebody of that kind, labda na winga mmoja, it's okay.
kwa nafasi ya goalkeeping?
Goalkeeper Simba ni Aishi Manula, ataumwa anapona.
Umemaliza hiyo?
Goalkeeper Simba ni Aishi Manula, Simba na timu ya taifa.
Kwa nafasi ya Lake,
Simba na timu ya taifa goalkeeper
Goalkeeper ni Aishi Manula.
kwa nafasi ya Lake umeridhika naye?
Kama msaidizi is doing better.
kama msaidizi.
Yes, kwani goalkeeper namba moja Simba wewe umjui?
You bold it.
Kama msaidizi.
Tumeibold. Juzi ulisema Ahmed Ally na Wamachinga mkipewa nafasi huwa muicheze. Unaweza kumwambia nini kuelekea kesho, lakini pia hamasa zake, kwa sababu Mbagala waliwahi kumtishia wakamwambia tutakupiga mawe na vitu vingine.
Ahmed ni strategist. Unaona tena his swings. Yaani kuna wakati anani surprise hata mimi. Nilikuwa najua anaweza kufanya vizuri, lakini kuna wakati naona kwamba anazidisha vile nilivyokuwa nafikiria. Ingawa kuna wakati anakwenda nje sana, kwa sababu unajua wasemaji wetu, kuna wakati unatamani mtu kwamba hizi teams zingeanzisha vitengo vya comedians labda. Wakawa watu wanafanya comedy. Kwa sababu sometimes ni watu ambao ni professionals, ni watu ambao wako kwenye tasnia, wana weledi. You need to get something ambayo ni quite different na watu ambao hawakusoma kabisa. Lakini wanaamua tu wenyewe. Wanaamua kwa sababu kuna wakati wanafanya vitu then unakaa sehemu unasema yes, vijana wanafanya sawa sawa. Wangeendelea hivi, Ali is doing better, Ahmed is doing better. Lakini kuna wakati unaamua tu kujichetua wakatuletea vitu vya mtaani ambavyo unaona ah, what's this? Kwa hiyo Ahmed anakwenda is doing better kwangu mimi. Na unajua dunia imebadilika, iko kwenye internet, teknolojia, mitandao, trends.
Na anakwenda na trends, alafu kuna wakati anasimama kwenye mistari. So I wish all the best yeye, Ali and the rest.
Shukrani.
Poa.